Bali kinachotushangaza zaidi ni uwezo wake wa kuuficha uwezo wake katika unyonge na udhaifu wa kibinadamu, kukubali kufa kifo cha aibu wakati yeye akiwa ni Mungu anayeweza yote. Na alikuwa aina hii ya maisha ili mimi na wewe tupate kupona. Kristo alikuja duniani, hakuja kuishi, alikuja kufa. Lengo lake la kuja kufa ilikuwa ni kuja kulipa deni ambalo mimi na wewe tulikuwa tunadaiwa, ila hatukuwa na uwezo wa kulilipa. Shitaka la pili, anakataza watu kulipa kodi kwa Kaisari. Na shtaka la tatu, anajifanya ni mfalme wa Wayahudi. Makosa haya ita ni mfalme wa Wayahudi ni uhaini, na uhaini ulikuwa hauna namna nyingine, ulikuwa unahitaji adhabu ya kifo. Tayari sasa Warumi wameingilia kati, na ndio maana anaanza sasa kuadhibiwa na jeshi la Kirumi, sio tena Wayahudi, wameshamaliza kazi. Pilato anaona Yesu ana hatia, lakini anatapatapa. Kwanza mke wake amekwisha kumwambia katika ndoto, ameota kwamba huyu mtu ana hatia. Shida ya kutoka nayo nyumbani, anasikia kelele za Mayahudi huku, msulubishe, msulubishe, ukimwachia huyu wewe si rafiki wa Kaisari. Kila ajifanyie kuwa mfalme humfitini Kaisari. Warumi walikuwa wanachukiwa na Wayahudi, na Yesu amemchukia kwa sababu alifikiri kwamba ni Masiha atakuja kuwaondoa Warumi kwenye utawala, wanawanyonya, wanawatoza kodi kubwa. Walikuwa ni maadui, lakini mbele ya Yesu wanataka kumuua wawe huru, wanajiona ni marafiki wa Kaisari. Kiyeyote ajifanyie kuwa mfalme hushindana na Kaisari. Tunaona Pilato anavyochengesha haya, anataka amwachie, lakini wanamwachia Baraba mwizi, na Yesu asiye na hatia anakamatwa na kwenda kuadhibiwa. Kamwachia apigwe bakora. Yesu alimwaga damu nyingi sana kwa ajili ya kutukomboa sisi. Si lazima sana angemwaga damu yote, tone moja tu lilikuwa linatosha kuukomboa ulimwengu. Tunapata hili wazo kutoka kwa mtakatifu wa kimalaika Tomaso wa Aquino. Tomaso wa Aquino ni mmoja ya watu mashuhuri wa kiteolojia ambao waliweza kudumu kwenye karne ya 13. Wao, yeye Tomaso wa Aquino sambamba na mtakatifu msimamizi wa parokia hii, Mtakatifu Bonaventura, walipewa kazi na Papa Urbano wa 4 kuandaa nyimbo za maabudu ya Ekaristi Takatifu. Tomaso wa Aquino alikuwa amekwisha kutunga wimbo mwingine ambao unaitwa Adoro Te Devote, ninakuabudu kwa moyo wa dhati. Na ubeti wa 6 katika wimbo huo unamwita Yesu jina la utani, Pelikane. Yesu Pelikane, nitazame, na kwa damu yako nitakase, tone moja ndilo linatosha, na dunia yote yaokoka. Tone moja, Mtakatifu wa kimalaika anasema tone moja la Mwokozi wetu lilikuwa linatosha kuokoa ulimwengu, lakini Yesu alimwaga damu yake nyingi sana, yote kwa ajili yetu sisi, ili tuone upendo wake wa dhati kwetu sisi, na kwa kuelewa upendo wake sisi utuvute kwenda kwake, kama alivyosema, nami nitakapoinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Na yeye mwenyewe ndiye aliyesema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Tukienda kwa Yesu na mizigo yetu, yeye anaifanya kuwa miepesi. Na ndiyo maana ulimwengu wetu wa leo hautaki kuambiwa juu ya mateso. Hubiri juu ya namna ya kuleta furaha.
Hubiri juu ya kuleta amani katika jamii yetu, utasikilizwa na utafuatwa, utapewa na zawadi. Zungumza mateso, ulimwengu wa leo hautaki mateso, lakini kutafakari mateso ya Yesu kwa kina zaidi kunatupelekea sisi kupona hata magonjwa yetu. Ukweli huu unaweza nikauonesha. Nenda hospitalini. Siku moja nilimpeleka baba yangu hospitalini kwa kliniki yake ya moyo. Alipofika akawaona wale ambao wana magonjwa ya moyo halisia. Baba akasema, kumbe mimi nina hali nzuri. Ukiangalia mwingine anayoteseka ukajilinganisha na wewe, unaweza ukaona wewe umepona. Ndiyo maana Yesu amewapa vipawa sana watu ambao waliwashirikisha wale wanaotafakari mateso yake. Mtakatifu Gertruda, Mtakatifu Mectrida, Mtakatifu Bridget, Mtakatifu Katarina wa Siena. Hawa walikuwa wanatafakari kwa kina sana mateso ya Bwana, akawaonesha ukweli wa mambo yake. Na ndiyo maana mojawapo ya watu ambao wamepewa madonda matano ya Bwana, mmojawapo ni Mtakatifu Katarina wa Siena, ambaye kwa unyenyekevu wake alimwomba Yesu yasionekane kwa watu. Alikuwa anaona yeye mwenyewe, lakini alikuwa nayo. Rita wa Kasia alikuwa na donda la Bwana lililoletwa na mojawapo ya mwiba uliotokana na taji ambalo Yesu alivikwa kichwani. Mtakatifu Francisco wa Asizi alikuwa na madonda matano toka mwaka 1224. Mtakatifu Padre Pio wa Pietrelcina mnamo mwaka 1918 kwa na madonda matano ya Bwana. Aitwa stigmata, ni tofauti na hematidrosis ile tuliyozungumza, ile ya kutoka damu. Hawa wote walikuwa na upendo wa pekee sana kwa Yesu na mateso yake. Aliwapa nguvu na utakatifu wao unatusaidia sisi tunaposali kwa maombezi yao tunafanikiwa sana. Kwaje sisi binadamu leo hatutaki kusikia mateso, tunataka kufarijiwa kwa maneno matamu yenye kuleta furaha? Ndiyo maana watu wanaugua. Nenda ukakuta watu wana kansa zao, lakini bado analalamika kwa shida iliyompata huko mwanzoni, badala ya kumpa Yesu mateso yake na akawa na amani na utulivu, kwa sababu Yesu ana utaalamu wa kuyabeba mateso. Hata tumesikia kwenye somo la kwanza, hakuwa na umbo wala uzuri hata tumtamani, sura yake iliharibiwa, aliitoa kwa ajili yetu sisi. Sasa ukitafakari kwa kina, unaona mateso ya Bwana yalivyokuwa ya kina na yenye maumivu makali. Tuyaone katika muono tofauti, na tukiacha hatutaelewa zaidi. Yesu anapopelekwa kwa Pilato baada ya hukumu, Pilato anaamuru apewe jeuri. Walimpiga kwa fimbo ambayo si ya kawaida. Kulikuwa na aina mbili ya namna ya kumpiga mtu mijeredi. Moja inaitwa verberatio, nyingine flagellation. Flagella. Flagellation, verberatio ni aina ya uchapaji ambao unasimuliwa na Cicero kabla ya Kristo kuzaliwa mnamo mwaka 73 hadi 71 kabla ya kuzaliwa Kristo. Anasimulia Cicero kwamba kulikuwa na mtu mmoja Servius kule Sicily ambaye alipigwa na watu sita ambao walikuwa na miili iliyoshiba. Walimpiga mijeredi, wakampiga kwenye macho na kwenye mdomo na kwenye masikio, akaanguka chini, wakaendelea kumpiga kwa fimbo hizo. Baadaye akiwa nusu mauti, wakamtoa nje na baada ya muda akafariki. Kumbe kupigwa mijeredi peke yake tu kulikuwa kunatosha kuua mtu. Na tusisahau hata kutoka jasho la damu tu kulikuwa kunatosha kumuua mtu. Yesu atoka jasho la damu hakufa. Yesu akapigwa mijeredi hakufa. Lakini refrigeration ilikuwa inafanyikaje? Fimbo hili inatengenezwa yenye mpini na matao matatu ya ngozi, katikati kuna mfupa na mwishoni kuna chuma ambacho kina hook. Kwa hiyo ulikuwa ukipigwa fimbo moja inakuachia madonda sita.
Na watu waliokuwa wanapiga sio mtu anachaguliwa tu, labda uchawe kwa wanakwaya hapa mmoja njoo umpige, hapana. Walikuwepo watu rasmi waliofundishwa, walioitwa kwa jina lictores. Wanakupiga kitaalamu, wakihakikisha kwamba kwanza nyama zako, ngozi yako na misuli yako vinaachiana na kuhakikisha kwamba nyama zinaanguka chini. Hivi unaweza ukaona kwa kupigwa tu mijeledi Yesu alikuwa ameumizwa kiasi gani. Na si kwamba umevaa nguo kama mimi nilivyovaa hapa, hii ninayo moja, ya pili, kuna ya tatu na ya nne pengine, labda na ya tano, hatuwezi kujua, ni maandalizi yangu nilivyojipanga leo. Unaweza uje ukaona mtu anatoka jasho hivi alafu akawa na nguo moja. Sasa ukinipiga mjeledi wa aina hiyo, labda ningekutwa na kahuku kamoja katika pigo moja, lakini ukuwa unavuliwa nguo zote, unafungwa kwenye mwimo ambao unakufanya uwe unagusa miguu kidogo kidogo chini, sio kukanyaga chini, kugusa gusa kidogo, lakini umeinuliwa juu, halafu unauacha mgongo wako ukishughulikiwa. Na ndiyo maana Isaya katika sura ya 50 anasema, sikuuficha mgongo wangu kwa wao wapigao, wala uso wangu kwa wale wang'oao ndevu zangu. Nilikaza uso wangu kama gumegume. Hakuficha mgongo wake usipigwe. Kwa Yesu hakujificha, aliacha mgongo. Ama namna nyingine ilikuwa ni mwimo mfupi wa kawaida ambapo mhanga alifungwa akainama, akauacha mgongo vizuri ili uweze kushughulikiwa sawa sawa. Baada ya hapo Yesu alivikwa vazi la zambarau, akawekewa taji la miiba, akapewa na mwanzi, na wakashindilia ule mwanzi ili miiba ile iweze kuingia. Na tusiangalie kama kale tunakokaona kwenye misalaba yetu ka aina fulani tu kataji fulani kamezungushwa hapa. Hapana, ilikuwa ni kichwa chote kimejaa miiba ya michongoma ambayo ina ncha kali na unapigiliwa. Baadaye wakamvua vazi lile, wakamvika vazi lake, wakamfunga, wakampa lile gogo aende sasa njia yake ya mateso. Ndugu zangu, tukiangalia njia ya msalaba inayozunguka kanisani hapa, tunaona Yesu amebeba msalaba mzima. Historia haikubaliani. Lakini Josephus Flavius walikuwepo nyakati zile, wana historia, wanaandika yaliyokuwa yanatokea. Kawaida ya kusulubisha haikuwa inatumika misalaba ya aina hiyo. Misalaba ya aina hii imeanza kutumika kwenye karne ya 4. Hiyo ni msalaba wa Kirumi. Lakini msalaba uliokuwa unatumika, namna ya kubeba msalaba ilikuwa ni lile gogo la kutoka kulia kwenda kushoto, lile inaitwa patibulum, na mwimo wa kutoka chini kwenda juu inaitwa stipes. Stipes ilikuwa inabaki mahali pa kusulubishia, ama imekaa kwa mtindo wa V. Gogo hili lilikuwa na uzito karibia kilogramu 30 hadi 50. Kwa mtu aliye dhoofu amemwaga damu kiasi hicho, anabebeshwa gogo la namna hiyo, na si kubebeshwa kwa kulishika mwenyewe, ilikuwa unafungwa kwenye lile gogo. Na ndiyo maana hatua ya tatu ya njia ya msalaba, hatua ya 7 na ya 9, Yesu anaanguka. Sio kwamba alitanguliza kichwa, lile gogo lilikuja kumponda, kumsaidia kwenda chini zaidi. Na ndiyo maana hakuwa na umbo wala uzuri hata tumtamani. Aliharibiwa uso, aliteseka sana Yesu. Kwa nini? Kwa ajili ya dhambi zetu mimi na wewe. Lakini leo tunaendelea kutenda dhambi. Pengine tunasisimka sasa hivi kwamba kwa nini ilikuwa mateso ya aina hii? Ni kwa sababu ya mimi na wewe. Dhambi ya asili ilikuwa mbaya mno, ilihitaji damu ya mwana wa Mungu ndiyo iweze kutukomboa. Na kwa mateso ya Kristo sisi tumepona. Hakukuwa na namna nyingine yoyote. Na ndiyo maana sasa anapoanza safari ya njia ya msalaba akiwa amebeba gogo lake ila ameshikizwa na kamba hizo, kiongozi wa jeshi la Kirumi alikuwa anaitwa Akida. Akida alikuwa anamiliki wanajeshi, kikosi cha wanajeshi si chini ya 100. Ndio waliofanya maandamano ya kumpeleka Yesu Golgotha. Walitangulia watu waliokuwa wanapiga tarumbeta kuashiria nani anakuja kusulubishwa na kosa lake ni nini na jina lake ni nani. Ndio aliyefuata alikuwa mtu aliyekuwa anabeba kile titulus, Title, anwani inayozungumza kosa la huyo ambaye anaenda kusulubishwa. Na baada ya hapo wanajeshi walifuata, na mtuhumiwa alikuwa katikati ya wanajeshi. Unashangaa mwanamke mmoja shupavu ambaye anatambua anachokifanya, kama wanawake wengine ambao ni shupavu wanaweza wakaamua kufanya jambo la kuokoa jamii katikati ya watu wabaya. Veronika akajitosa na kitambaa chake. Mimi natoka jasho hapa, lakini sijaona Veronika yeyote anakuja kunipangusa, najipangusa mwenyewe. Veronika alimpangusa Yesu kwa kitambaa chake, kwa handkerchief yake. Yesu akamwachia, na ujua alikuwa ameloa, amepigwa makofi, amevimba uso, ametemewa mate na jasho lake kwa sababu ya kubeba mzigo mzito, damu iliyokuwa imechuruzika kwake. Akaenda kumpangusa, akaachiwa sura ya Bwana wetu Yesu Kristo. Jina la Veronika lina maana gani? Jina la Veronika ukilikata katikati unakuta kuna maneno mawili ya Kiitaliano. Vera katika Kiitaliano ni ukweli, ikona maana yake ni nakala. Kwa hiyo ni jina la Veronika ni nakala halisi. Nani akina Veronika hapa? Isingekuwa Ijumaa Kuu ningewapigia makofi, lakini leo tuminye tu kwa sababu leo ni Ijumaa Kuu. Kwa hiyo alipewa nakala halisi ya sura ya Bwana. Inaonekana Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anapenda sana kuachia sura yake kwa watu wenye imani kwake. Tunapata habari hii tena, lakini hii na watu iache, tutaisimulia labda siku nyingine, kwa habari ya Abgar, mfalme Abgar watano wa Edesa, ambaye alisikia habari za mtu huko Yerusalemu ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanya miujiza na watu wa kabila lake wanataka kumtafuta. Yeye mfalme Abgar akataka Yesu aende Edesa ili kuwakwepa Wayahudi wasije wakamuua. Ni kama wale Wagiriki walioenda siku ya matawi ambao walienda wanamtafuta Yesu, akutana na Filipo, Filipo akawapeleka kwa Andrea, Andrea akaenda kwa Yesu, lakini Yesu akaonesha, ukisoma Injili ya Yohane sura ya 12 utasikia mambo hayo, ngurumo ilitokea na mambo fulani, na Yesu akawaambia sauti hii haikunihusu mimi, inawahusu ninyi. Na Yesu anasema kama mbegu haiwezi kaoza ardhini na kuchipuka, haiwezi katoa mazao mengi. Maana yake Yesu aliwaambia lazima afe. Mfalme Abgar aliomba apewe walau sura ya Bwana, lakini Yesu alimwambia atamtuma mtume wake baada ya kufufuka kutoka wafu, atamtuma mtume ambaye ataenda kumponesha. Mfalme Abgar alikuwa na ukoma. Tuiache habari ya mfalme Abgar, tuendelee kwanza na mateso ya Bwana. Hii itatokea siku nyingine. Hata kwenye gazeti habari inatokea, anasema itaendelea toleo lijalo. Tuiache hii kwanza. Yesu alimpa zawadi Veronika, na watu wote ambao wanamsaidia Yesu katika kubeba msalaba wake anawapa zawadi. Wanaofanya utume wa Yesu anawapa zawadi, wanaofanya vizuri kwa imani anawapa zawadi. Kwa sababu Yesu alikuwa amedhoofu sana, ndiyo maana tunamuona Simoni Mkirene anaenda kumsaidia kubeba msalaba. Si kwamba alienda kwa hiari, lakini alilazimishwa. Alikuwa ni mpita njia. Soma Biblia ya Kilatini sema neno, tumia neno paragonta. Alikuwa ni mpita njia na walimlazimisha kubeba msalaba wa Yesu. Lakini unaona, kutokana kumsaidia Yesu, yeye amekuwa baba wa imani, ni baba wa Iskanda na Rufo. Hawa wanaitwa na Paulo ni mihimili ya kanisa. Kadhalika Bwana Mtume Yohane ambaye alikuwa bega kwa bega, mstari kwa mstari na Bwana wetu Yesu Kristo, katikati ya jeshi, anashuhudia matukio yote, alikuwa wa kwanza kuamini kwamba Bwana hayumo kaburini. Ukimfanyia Yesu chema, atakufanyia chema. Ukiwa shahidi kwa Yesu, atakufanyia uwe mtu mwema, mtu wa maana katika maisha. Maaskari wamemfikisha wakamvua nguo iliyokuwa imegandamana na madonda yake, bila ganzi, bila dawa ya kutuliza maumivu. Ni kama wanamchuna. Inaturudisha nyuma kwa wazazi wetu wa mwanzo kwenye Agano la Kale. Wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva walipotenda dhambi walijificha, wakatengeneza mavazi ya miti Lakini mavazi ya miti kama mavazi ya miti bila shaka yaliharibika mara kwa mara, walihitaji kutengeneza mengine. Huruma ya Mwenyezi Mungu ambao lengo lake lilikuwa ni ukombozi, na damu inaonekana ni ishara ya ukombozi, Mungu aliwatengenezea vazi la ngozi. Huwezi ukapata ngozi bila mnyama kuwa amemwaga damu. Kumbe hata katika kuondoa aibu ya uchi wetu, Mungu aliwapa upendeleo Adamu na Eva kwa kuwapa vazi la ngozi, lakini damu imemwagika. Jana tulisikia wana wa Israeli wakombolewa kutoka utumwani Misri, waliambiwa wachinje mnyama waweke damu hiyo kwenye miimo, na mnyama yule waliambiwa wasimvunje mifupa yake, wamle kwa haraka na mboga chungu. Wakavuka bahari ya Shamu, wakamwimbia Mungu kwa heshima. Damu iliwakomboa, maana malaika muuaji alifika kwenye mlango ambao ulikuwa una damu, aliruka. Ndio Passover, kuruka kwenda ng'ambo nyingine. Ukifika watu wa Israeli wanaingia Yeriko, walifika kwa mwanamke malaya aliyeitwa Rahabu. Rahabu aliwaficha wapelelezi wa Israeli waliokuwa wanaenda kuangalia mji utakuwa namna gani. Basi baadaye Rahabu akawauliza wale wanajeshi wapelelezi, mtanipa nini mimi ni kwa vile nimewalinda namna hii? Wakamwambia, dondosha kamba ya zambarau kwenye nyumba, kwenye ukuta wa mji. Wanajeshi watakapokuwa wanapita, wale wauaji wataruka kwako. Na ndivyo ilikuwa. Kamba ya zambarau ni kama damu vile vile. Leo tunakuja kusikia damu ya mkombozi wetu inatukomboa sisi, lakini jana alianza kwa divai akaigeuza ikawa damu yake, leo ameimwaga msalabani. Hakuanza jana tu. Tukirudi kwenye harusi ya Kana ya Galilaya, Yesu akiwa na wanafunzi wake aliingia kwenye harusi ya Kana huko Galilaya. Mama yake naye alikuwa amealikwa, akagundua hawana divai. Akamwambia Yesu, hawana divai. Yesu akamwambia, tuna nini mimi nawe mama? Saa yangu haijawadia. Katika Injili ya Yohane, saa yangu, neno saa yangu linaonekana mara saba. Nao ni ukamilifu wa mambo fulani. Mara saba, saa yangu haijafika, ni saa ya mateso na kifo chake haijafika. Maria akamwambia mwanae, akawaambia wale watumishi, chochote atakachowaambia fanyeni. Yesu akawaambia, jalizeni mabarasi hayo maji. Wakayajaliza, wakamwambia, tekeni mpelekee mkuu wa meza. Wakampelekea, ikawa ni divai njema. Kwa hiyo kutoka kwenye harusi ya Kana maji yakageuka kuwa divai. Jana akageuza divai kuwa damu yake takatifu. Leo ameimwaga damu yake msalabani kwa ajili ya wokovu wetu. Bikira Maria ndiyo maana ni mama wa mkombozi, ameshiriki na kwa anticipation ya ukombozi ambao mwana angekuja kuutekeleza, yeye alistahilishwa, ndio maana alizaliwa bila dhambi ya asili.